Unapata msee anakula miwa sapa alafu analala. Unaona hiyo si haki. Mkenya wa kawaida anaumia. Naomba tu serikali inahurumia.
What's up, good people? My name is Ian G and welcome to another episode of Vibes Mtaani. The government is planning to introduce a 16% VAT tax on commodities such as milk and bread, which will definitely affect households in Kenya. Now, nataka niingie pale kwa street kidogo niongee na wasee niwaulize, should the government keep adding taxes on commodities kama hizi ama they should do away with it? Serikali inataka kuanza kutax mkate na maziwa, vitu ambazo zinategemewa sana na mtu wa chini yani. Unafilaje kwanza?
Kama mzazi hapo, serikali imenyonga sana.
Tunaumia sababu hadi kwa sahii life bado ni ngumu. Vitu zinafaa tu zishuke bei, isikuwe tu mambo inapanda juu, unaona?
Kulingana vile maisha iko ngumu, na hapo ndio tegemeo. Sasa itabidi mtu wa kawaida arudi kwa Githeri, haitakuwa kikula hizo mkate na maziwa juu itakuwa bei kali.
Na feel mbaya sana juu vitu kama hizo hazifai kutaksiwa. Mkate na maziwa ni kitu ya kila siku. Sasa unajua ukitax mkate na maziwa itakuwa yani inaumiza kila mtu, kwa mwananchi wa chini sana.
Sifeel vizuri juu lazima natakiwa nipate breakfast, so unakuta bei iko juu, sifeel poa.
Utaambia mtu akunywa uji, utaambia mtoto akunywa uji juu mtoto akikuja kwa nyumba mtoto akwambie, "Hapana daddy, leo mimi nataka kula festive." Umeona? Haya, na umwambie sina pesa ya festive. It's so hurting. Inakuwa heartbreak kabisa.
Mzazi anaitwa mzazi, kitu ya kwanza ni kupepea mtoto mkate, na mkate sio mkate wa matajiri vile nimesikia wakiongea, mkate ya mtu wa kawaida, na kuongeza maziwa na mkate hapo itakuwa imetukera zaidi.